La kuanza kutekeleza mpango maalum wa kuendeleza kilimo cha nyanya na mboga mboga katika bonde la Mto Ruvu kitakachokuwa cha kibiashara, na wataalamu wa kuwezesha utekelezaji wa mpango huo wameshapatikana kutoka nchini Israel.
Natafuta wataalamu kuzungumza na marafiki zetu wa Israel, watatuletea wataalamu wa kilimo hicho na watakuja hapa kwenye bonde hili la mto Ruvu ili vijana hapa wale wanaofanya biashara kilimo cha nyanya sasa kifanyike kwa kibiashara. Sasa wafanye kwa ukubwa zaidi, kumwagilia, taratibu za kumwagilia zitengenezwe ili iwe soko, sababu soko sasa ni kubwa na nyanya zinahitajika sana. Lakini hiyo haizuii pia kulima na mazao mengine, lakini alitaja maalum makusudi zao la nyanya kwa sababu hili sasa ndio tunalifanyia matayarisho yake. Kutafuta wataalamu wamekushafika, wapo, tutaanza sasa matayarisho yake ili tuingie kwenye kilimo hiki kwa nguvu zaidi katika miaka mitano inayokuja.
Mgombea huyo pia amehutubia mikutano ya kampeni ya katika miji ya Bagamoyo na Chalinze mkoani Pwani, ambapo ameeleza kuhusu mipango ya serikali ya CCM awamu ijayo na ya kujenga bandari kubwa ya Mbegani wilayani Bagamoyo na pia uendelezaji wa eneo la viwanda, na akataka wilaya hiyo kujipanga na kuanza kupima viwanja ili kukidhi mahitaji ya viwanda vikubwa vitakavyojengwa katika wilaya hiyo.
Kuna maeneo mengine haya matayarisho yanaendelea, na baada ya hapo katika miaka 5 ijayo kila siku ya Mungu mtakuja kuona viwanda vinavyofumuka kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa nchi yetu, lakini ni chachu kubwa ya maendeleo ya mji wa Bagamoyo na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Lakini nasema shukrani kubwa Dar es Salaam katika mipango yao yote wamesahau kutenga maeneo ya kujenga viwanda, na kwa sasa wanaojenga viwanda lazima wajenge nje ya Dar es Salaam na karibu ya Dar es Salaam kwa Bagamoyo. Ndio maana nikasema watu wa Bagamoyo, mkiwa na maarifa zaidi, pimeni maeneo ya viwanda kando kando ya mpaka wenu na Dar es Salaam, yatangazeni, mtaona.
Naye mgombea ubunge wa jimbo la Bagamoyo kwa tiketi ya CCM Dr. Shukuru Kawambwa amesema serikali ya CCM imeanza kutekeleza miradi ya ujenzi wa barabara kutoka Bagamoyo kwenda Msata na Makurunge, Saadani, Pangani mpaka Tanga yenye urefu wa kilomita 178 kwa kiwango cha lami, ambapo mpango wa ulipaji fidia unaendelea kutekelezwa.
Lakini ndugu zangu, na uhakika kwamba bado tuna changamoto ya fidia pia katika maeneo haya tuliyozungumzia ya barabara ambazo zitakuwa zinajengwa, barabara Bagamoyo Msata, barabara ya Makurunge Saadani Pangani hadi Tanga, maandalizi ya ujenzi wa barabara ya Makofia hadi Mlandizi, na maandalizi ya barabara ya ujenzi wa barabara kutoka Mapinga hadi Kibaha, ujenzi wa bandari mpya Bagamoyo ambayo ni mradi mkubwa tuliouasisi kipindi cha miaka 5, lakini pia maandalizi ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Bagamoyo.
Kutoka mkoani Pwani ni Vedasto Msungu wa ITV.